الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم صلاة الله وسلامه على سيدنا رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله، ونعوذ من شر ما خلق الله، وانتشرت الأرض بإرادة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحباب رسول الله، صلوا على رسول الله. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Nitambue hadhira yote tuliokusanyika katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad, tukiongozwa na mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wetu, kadhi wa kisiwa hiki cha Kitoweo, Shekhe Yusuf, mpiganaji wetu wa ardhi hii ya Bweni, mzee wangu Shekhe Hamisi, lakini bila ya kumsahau ndugu yangu ambaye peke yake kanzu yake ndo inang'ara kuliko wote, Mheshimiwa Mubarak Ahmad Dau au Mubarak Kitwana Dau. Pembeni pale kuna kaka zake. Mimi nimeambiwa ndiyo mgeni rasmi. Tukubaliane kidunia, mgeni rasmi ipo katika hadhara ya Mtume, japokuwa ninaamini katika hadhara ya Mtume mgeni rasmi ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad, lakini kinafasi mgeni rasmi ni baba yetu, mlezi wetu, mzee wetu, kadhi wa wilaya hii. Yeye ndiyo anatosha kukaa katika nafasi hiyo, na mumesikia maneno aliyoyasema alipozungumza Mheshimiwa Mubarak. Yeye kashika nukta moja katika pale ile aya ya 107 Al-Anbiya aliyoizungumza Mheshimiwa Mubarak, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuonesha mtume ni rehma, ni ukombozi kwa viumbe. Mzee naye akakoti aya nambari 7 Suratul Hashr, ile 107 Suratul Anbiya. Mzee amekwenda kwenye aya ya 7 Suratul Hashri, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kuonesha mtume ni muhimu, ni ukombozi wa vilimwengu vyote. Mzee akasema aliyokuleteeni mtume yakamateni nganganga. Ngoja kwanza mpunga unaingia. Ngoja tuhifadhi, sipite chuma ulete. Dunia ilivyokuwa zamani, dunia ilivyokuwa zamani, nidhamu aliyoieleza mzee shekhe ilipotea.
Hathaminiwi baba, hathaminiwi mama, hathaminiwi babu, hathaminiwi bibi, hana thamani mjomba, hana thamani shangazi. Ukombozi na thamani na heshima ya watu kama hao aliyoirejesha ni Bwana Mtume Muhammad. Dunia ilifurahi kwa ujio wake, watu wamepata faraja na nafuu kwa kufurahi tu kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Vijana wakasoma kasida, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumi lithnaini daima yukhaffafu anhu bisururi bi ahmada fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Qur'ani inatoa announcement katika dunia, tangazo ambalo halitaweza kufutika kwamba Abu Lahabi pamoja na kuwa ana mnasaba na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa chuki zake, kwa roho mbaya zake, ngoja kwanza mchele haya, roho mbaya walizomfanyia Abu Lahabi na mkewe, ikateremka sura nzima nzima, imekuja kutoa tangazo, wewe na mkeo munachomeka, lazima mnaenda kuchomwa. Lakini wakati anazaliwa Bwana Mtume Muhammad, hajawa mtume bado tu ni mtoto, alifurahi na akatoa kauli, mjakazi wake awe huru kwa sababu ya kuzaliwa Muhammad ibn Abdullah. Ndiyo maneno yale. Ile siku ya Jumatatu huyu bwana anapata punguzo la adhabu kwa kufurahi kuzaliwa mtume pamoja na kuwa sio Muislamu. Idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu, ikiwa huyu Abu Lahabi ni kafiri, yamekuja maneno mabaya ya kumshambulia, maneno yenyewe bitabati yadahu, ya kwamba mikono yake, wenye wataalamu wa balagha wanasema ni majazi mursal, juz'i wa iradati lkulli. Imetajwa mikono, kilichokusudiwa ni yeye mzima mzima, si kwamba imeangamia mikono, mwili wake, kichwa chake kapona. Yeye, kichwa lake, mikono yake, mtumbo wake, kila kitu. Lana bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin. Anza hapo kwenye kilimo, wasomi wanajua. Mungu anawaambia, nilimsikia yule mzee wa mashahiri anasema turudini kwa Mungu. Ndio Nuhu aliwaambia watu wake, fakultu astaghfiru rabbakum, niliwakanya na kuwaasa nikawaambia dumuni kumtaka msamaha Mungu wenu kwa mitelezo mitelezo mlioifanya kwenye maisha yenu. Hana nongwa, innahu kana ghaffara, awaye Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe. Mungu hasamei tu, Mungu anasamehe sana. Ghafara, hiyo ghafar ni ismu mubalagha ala wazni faal, ambazo zinacheza ziko mbili tu, faali ya nisba na faali ya mubalagha. Wale vijana wanaosoma hapa nawatia mizuka kidogo kwenye kusoma, manake kuna faali ya mubalagha na faali ya nisba. Yewe Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallam. Dhallami sasa mubalagha ni wazni wa faal, lakini sio mubalagha hapa ya nisba. Mwenyezi Mungu wa ma rabbuka bidhallam, hakuwa mola wako. Maanake ma ijazia na dhallam ndiyo habari imeingia hiyo babu zaida lifadati taakidi madhumuni jumla, ndio.